Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu katika iman, tunaendelea katika darsa iliyopita. Tulianza kulitaja jina moja katika majina matukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah, ambalo tulitaja ni alamun ala Allah tabaraka wa ta'ala. Ndio jina kubwa katika majina matukufu ya Allah ambalo ni maalum, ni khas, linamtambulisha Allah subhanahu wa ta'ala. Huwezi ukakuta yoyote katika viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala ambaye anasifika kwa sifa hii au amebeba jina hili ambalo ni Allah. Likitajwa jina hili anajulikana mwenye kutajwa ni yule Allah tabaraka wa taala peke yake, ambaye ndiye mwenye haki ya kuabudiwa, hakuna mwingine ila yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Katika maneno ya mwisho mwisho tulipata kufahamu katika darsa iliyopita, tulizungumzia maana ya man ahsaha dakhala aljanna, mwenye kuyaelewa akayadhibiti. Tukasema maana yake mwenye kujua thamani yake akafuata athari za majina hayo, lakini pia akajua siri zilizomo na akamuomba Allah jalla waala kupitia majina hayo, anakuwa ametengeneza sababu ya kuingia peponi. Leo insha Allahu taala tuanze na kadhia nyingine. Je, Allah jalla waala ametueleza kwamba kupitia Mtume swalla sallam kwamba ana majina 99. Je, majina haya tunayoyaona yameandikwa Asmaullahil Husna, hal jaa sarduha min an-nabii sallallahu alaihi wasallam? Je, majina haya tunayoyafahamu 99 ya Allah yamekuja katika kinywa cha Mtume sallam yametajwa? Ahlul ilmi wanasema yamekuja katika hadithi ambayo ni dhaifu, hadithi aliyoipokea al-Imam Tirmidhi katika jamii yake, lakini arrajih wallahu a'lam annahu min addi rawi la min kalami nabii sallallahu alaihi wasallam. Hii hesabu ya kutajwa jina hili na hili na hili na hili, hesabu hiyo anasema ni katika utamkaji au hesabu iliyotajwa na rawi wa hadith na sio katika maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadha ma dhakarahu Ibn Hajar al-Asqalani fi Fath al-Bari sharh Sahih al-Bukhari. Habari hii au maneno haya ameyataja al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani katika kitabu Fathul Bari sharh ya Sahih al-Bukhari. Ndugu zangu katika iman, lakini haina maana kwamba majina haya 99, tukisema Allah Jalla wa Ala anayo majina 99, sio maana yake kuna kataa au hadithi inakataa kwamba Allah hawezi kuwa na majina mengine. Innama at-takhsis likauniha aktharu al-asma'i tadawulan wa abyaniha ma'anin. Wanasema ahlul ilmi kwamba yametajwa haya 99 kwa sababu ndiyo majina yamekuwa maarufu sana, mashuhuri sana, na watu wanamuomba sana Allah subhanahu wa ta'ala kupitia majina haya. Ndugu zangu katika imani, tunapozungumzia majina ya Allah subhanahu wa ta'ala 99 na tukiwa tumeanza jina la kwanza Allah, wanasema wanawazuoni kullu ismin min asma'illahi alhusna, kila jina miongoni mwa majina matukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala, lahu madhaqun khas, kila jina lina testi yake ya kipekee ya aina yake. La yaarifuhu illa man lahaja bihi lisanu, hawezi kujua ladha ya jina hilo isipokuwa yule ambaye amelitamka kwa ulimi wake. Wa amana bihi qalbuhu, na moyo wake ukaliamini jina hilo. Imanan yasilu bihi ila alyaqin, imani ambayo inampeleka kwenye yaqini. Bi anna Allaha huwa alghani, akafika pahala akawa na yaqini ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiye tajiri, alladhi la tanfa'uhu ta'a wala tadhurruhu ma'siyah, Allah jalla wa ala ambaye yeye taa, utiifu wa yeyote katika waja wake haumnufaishi chochote Allah subhanahu wa ta'ala. Bimaana sisi tunapomtii Allah subhanahu wa ta'ala haimuongezei chochote katika ufalme wake, wala tadhurruhu ma'siya, lakini vile vile maasi yetu tukiyafanya madhambi hatumdhuru chochote Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ni tajiri, amejitosha. Wa anna rahmatuhu was'at kulla shay, na kwamba rehma zake Allah jalla wa ala zimekienea kila kitu. Wa anna al-amra kullahu ilayhi, mambo yote, amri zote zinarudi kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kila jina miongoni mwa majina ya Allah subhanahu wa ta'ala lina testi yake. Tunarudi kwenye jina hili Allah.
Allah jalla wa ala alamun ala dhati aliyya, ndiyo jina maalum linalomtambulisha Allah subhanahu wa ta'ala, na tukasema ndilo jina ambalo Allah la yusharikuhu fihi ahadun, hashirikiani na yoyote subhanahu wa ta'ala katika jina hilo. Jina hili jami'un likulli sifati alkamal. Allah ni jina ambalo limekusanya sifa zote za ukamilifu na utukufu. Dalum bimaana ala kulli usuli tauhidi alkhalis. Jina hili Allah maana yake imebeba misingi yote ya tauhidi ya kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala. Jina hili la Allah nataqat bihi alfitra, ni jina ambalo limetajwa na maumbile. Wastaqarra fi dhamiri alwujudi kullihi, jina hili la Allah subhanahu wa ta'ala limetulia katika ulimwengu na vilimwengu. Fakanat ibadatuhu dinan dana bihi jami'ul khalq, ikawa kumwabudu Allah jalla wa ala kwa sifa hii ya kuwa yeye ni Allah, ay al-khaliqul ar-raziqul mudabbir, Allah jalla wa ala dhul uluhiyyati wal ubudiyyati ala khalqihi ajma'in. Sifa hii ikawafanya wanadamu wote wanatambua haki ya kwamba yeye ndiye wa kuabudiwa peke yake pasina kushirikishwa na mwingineo. Ndio Allah jalla wa ala katika Quran, katika surati Al-Hajj anatuambia, a'udhu billahi minash shaitani rajim, alam tara anna Allaha yasjudu lahu man fis samawati wa man fil ard, kwani huoni ewe Muhammad, bali huoni wewe mwanadamu, na kila mmoja analithibitisha na kulikubali hili, anna Allaha, ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yasjudu lahu, vinamsujudia vinamnyenyekea, man fi samawati wa man fil ard, vyote vilivyoko mbinguni vinamnyenyekea Allah na vyote vilivyoko ardhini vinamnyenyekea Allah. Na huu unyenyekevu, ndugu zangu katika imani, tawan wa karhan, yani maumbile yanatulazimisha tuwe chini ya unyenyekevu na toa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yako mambo ametuumbia, hata wale ambao wanakataa uwepo wa Allah lakini wanajikuta automatic wanayatii maumbile, na huu ndio unyenyekevu ambao tawan au karhan, unatii, unataka hutaki. Takupa mfano mdogo. Allah ametuumbia sisi kama wanadamu, kwa sababu ni madhaifu, lazima tulale. Ni kiumbe gani anaweza akasema mimi kwa kuwa sitambui uwepo wa Muumba, mimi silali, siwezi kusinzia? Hayupo. Allah jalla waala ametuumbia kwa kuwa sisi ni wanadamu, ni madhaifu, tunaumwa njaa, tunaugua, tunakufa. Atokee kiumbe yote aseme mimi siwezi kufa, mimi siwezi kuumwa njaa, mimi siwezi kusinzia. Haya ni maumbile ambayo yanaonyesha yuko yule ambaye amekitenza nguvu kila kitu. Kwa hiyo tunapozungumza au Allah anapotuambia yasjudu lahu man fi samawati wa man fil ard, vinamsujudia vyote vilivyoko mbinguni na vilivyoko ardhini, washamsu walqamaru wannujumu waljibalu washajaru waddawabu wa kathirun minan nas. Subhanallah, viumbe hivi Allah jalla waala anavitaja kwamba vinamsujudia vyote vilivyoko mbinguni na ardhini. Tazama jua, mwezi, nyota, majabali, miti, wanyama, wa kathirun minan nas, na watu wengi. Hapa inaonyesha Allah jalla waala amezitaja tabaka za viumbe wake, akawataja na wanadamu. Hapa kwa wanadamu akasema wa kathirun minan nas, kisha akasema wa kathirun haqqa alayhi aladhab, na wengi katika wanadamu wamewajibikiwa na neno la adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waman yuhinillah fama lahu min mukrim, ama yule ambaye Allah jalla waala ameamua kumdhalilisha, hakuna yeyote anayeweza kumpa utukufu. Inna Allaha yaf'alu ma yasha, kwani hakika ya Allah jalla waala anafanya atakavyo, hakuna anayeweza kuingilia katika maamuzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hata wale ambao imethibiti kwao neno la adhabu kwa sababu ya ukafiri wao, la takhlu qulubuhum min dhikrihi, nyoyo zao zinatambua na zinamtaja Allah subhanahu wa ta'ala, wali'tirafu bihaulihi wa quwwatihi, na wanakubali watake wasitake kwamba Allah jalla waala ndiyo mwenye nguvu, wa adhimi qudratihi, na utukufu wa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Katika surati Zukhruf Allah jalla waala anasema, na hii Allah anatusimulia uhalisia wa wanadamu. Hata ukimsikia mtu anasema hakuna Mungu, hii dunia inakwenda tu, imekuja by nature, si inajiendesha, haya ni maneno yako mdomoni tu, nyoyo zao zinakiri na zinatambua uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sikiliza maneno ya Allah Muumba, anasema wala in sa'altahu, na endapo utawauliza hao wenye kukanusha uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala, Man khalaqahum, waulize swali hili, ni nani aliyekuumba? Wewe unayesema hakuna Mungu, hakuna Mola anayestahili kuabudiwa kwa haki ila yeye, hayupo, muulize man khalaqak, wewe ni nani amekuumba? La yaqulunna Allah, watasema bilisani halihim, watakubali kwamba Allah jalla wa ala yeye ndiye aliyewaumba. Kwa hiyo pamoja na ukafiri wao wanamkanusha Allah subhanahu wa ta'ala dhulman wa uluwa, kwa dhulma na kujikweza, lakini vile vile inaweza ikawa taklidan liabaihim wa ajdadihim, wanayasema hayo kwa kuwaiga pengine baba zao na mababu zao, au kufuata matamanio yao, au kumfuata sheitan. Pamoja na hayo, yaljauna ilaihi inda istifhali alkhatar, hatari inapotokea wanajikuta automatic wamerudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Matatizo yakikomaa wanarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Liilmihim bilfitra, kwa sababu maumbile yanawasukuma kwamba anna Allah jalla wa ala huwa alqadiru ala kulli shay, yeye ndiyo mwenye uwezo peke yake wa kila jambo, ndiyo mwenye uwezo wa kuamrisha shari ikatoweka au ikaje, yeye peke yake Allah jalla wa ala ndiye anayeweza. Leo tuhitimishe na neno la Allah subhanahu wa ta'ala. Allah jalla wa ala anazungumza kuhusiana na hawa wapinzani wanaokataa uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema huwa alladhi yusayyirukum fil barri wal bahr. Naomba aya hii tuisikilize kwa mazingatio. Allah jalla wa ala anasema huwa alladhi yusayyirukum, yeye Allah jalla wa ala ndiye anayekupelekeni, ndiye anayekutembezeni fil barri wal bahri, mnapokuwa bara na baharini, Allah ndo anakupelekeni. Tusimame hapa tupate mazingatio. Unaweza ukasema mimi sipelekwi. Tazama ndugu yangu katika imani, hizi njia, kwa mfano unakwenda porini, unakwenda jangwani, tazama mfumo wa Allah subhanahu wa ta'ala alivyotutengenezea, ametuwekea alama ambazo zinatuongoza katika safari zetu. Unaonaje kama mtu unatembea baharini, hakuna ishara yote ya kukuonyesha huku ni mashariki, huku ni magharibi, wapi tunaelekea? Tazama Allah jalla waala baharini, wale wanaotembea baharini amewekea nyota zinawaongoza kwamba tukitazama nyota hii tutakwenda kutokea sehemu fulani. Wanaotembea jangwani hakuna miti, hakuna nini, vile vile wanazitumia nyota zinawaongoza. Lakini tazama unapokwenda porini kuna milima, watu wanapeana appointment, utakuta katika mlima fulani, nani kauweka mlima huu? Hizi ni ishara Allah ameziumba na vitu hivyo ameviweka vitusaidie katika maslahi ya maisha yetu. Sasa sikiliza aya, huwa alladhi yusayyirukum, yeye Allah ndiye anakufanyieni wepesi wa kutembea, fil barri, mkiwa nchi kavu, wal bahri, na mkiwa baharini, hatta idha kuntum fil fulki, mpaka mnapokuwa katika vyombo vinavyotembea baharini, meli, mashua, majahazi, mko baharini mnatembea. Wajaraina bihim birihin tayyiba, vyombo hivi vikakupelekeni katika upepo mwanana, mnafurahia, mnapiga stori, mambo yanakwenda vizuri. Na sote au kila ambaye amewahi kusafiri baharini au ziwani atakuwa anaelewa vizuri sana maneno haya. Tunatembea tunakwenda, halafu nini kinatokea? Wafarihu biha, Allah anatusimulia watu wanafika pahala wanafurahi, safari inaenda vizuri. Tayib, jaatha rihun asif, ghafla Allah anayabadilisha mambo, unakuja upepo wa kimbunga. Wajaahumul mawju min kulli makan, yanatokea mawimbi kila upande, linakuja wimbi kama mlima, mkilitazama kila mmoja anakuwa rabbi nafsi rabbi nafsi. Stori zimekatika, kila mmoja anaona kabisa tunakwenda kuangamia. Allah anasema wadhannu annahum uhita bihim, kila mmoja anakuwa na yakini kwamba sasa tumezungukwa, hatuna namna ya kusalimika. Nini kinafanyika wakati huo? Itazame fitra sasa, maumbile. Allah jalla waala anasema da'u llaha mukhlisina lahu ddin. Katika hali hii wote watamuomba Allah tabaraka wa taala hali ya kumkusudia peke yake na kumtakasia dini na kuweka ahadi nyingi. La in anjaitana min hadhihi, e Mola wangu kininusuru na hali hii iliyotufika, lanakunanna minashakirin, tukitoka salama hapa tutakuwa ni wenye kushukuru, tutatii, tutanyenyekea, tutarudi katika amri zako. Hii inakupa taswira gani? Kwamba kila nafsi, hata wale wenye kukataa uwepo wa Mungu, inapofika hali kama hii, fitra, maumbile yanawalazimisha kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah jalla jalaluhu la yajhaduhu jahidun wa in tadhahara bi annahu yajhaduhu, hata kama mtu akijidhihirisha bilisani almaqal, ulimi wake akawa anasema hakuna Mungu, hakuna Mungu, lakini maumbile Yanatafsiri uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu hakuna anayeweza kumnusuru mwanadamu katika hali kama hiyo aliyoitaja ila ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu katika iman, Allah tabaraka wa ta'ala kwa sababu hiyo arsala rusula lihidayati nnas, amewatuma mitume ili wawaongoze watu, wawaelekeze watu ila khaliqihim, wawaelekeze kwa muumba wao, alladhi amanu bihi, yule ambaye wamemwamini, washahidu lahu bilwahdaniya, wakamshuhudia juu ya upweke wake Allah subhanahu wa ta'ala, wa hum fi aslabi abaihim, tangu wakiwa katika migongo ya wazazi wao. Hii ndugu zangu katika imani, katika vitu ambavyo takiwa tujue, anapokuja mwanadamu hapa duniani hapa akaanza kusema hakuna Mungu, hakuna hivi, Qur'ani inatuthibitishia kila mwanadamu, kila nafsi imekubali na kukiri juu ya uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala, tukiwa bado tuko katika migongo ya wazazi wetu. Katika surati Al-A'raf Allah jalla wa ala ametueleza hayo, wa idh akhadha rabbuka min bani adama min dhuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu birabbikum qalu bala shahidna an taqulu yawma alqiyamati inna kunna an hadha ghafilin. Allah alitushuhudisha alipoziumba nafsi zetu au alipoziumba roho za wanadamu wote, alafu Allah alizikusanya akazishuhudisha juu ya upweke wake na kwamba yeye ndo anastahili kuabudiwa pasina kushirikishwa. Nafsi zote zilikubali na zikakiri juu ya jambo hili. Kisha Allah akawaambia au akatueleza, siku ya kiyama mtakaporudi kwangu msije mkasema hamkulijua hilo. Kwa hiyo tunapozungumza juu ya upweke wa Allah subhanahu wa ta'ala, tafsiri yake ni kwamba kila nafsi inafahamu na kila nafsi inatambua kwamba sisi wote ni madhaifu, sisi wote ni wahitaji kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ayuhan nasu antumul fuqara ila Allah, enyi watu, hakika nyinyi ni mafakiri, ni wahitaji, ni madhalili, ni madhaifu, wote mnamhitajia Allah. Wallahu huwal ghaniyul hamid, na yeye Allah jalla waala ndiye tajiri, ndiye mwenye kuhimidiwa, ndiye mwenye kustahiki kuabudiwa peke yake. Kwa hiyo ndugu yangu katika iman, kwa leo nitaishia hapa. Yaelewe hayo kuhusiana na hili jina la Allah subhanahu wa ta'ala kwamba ni alamun ala Allah, ni jina linalomtambulisha Allah peke yake na hashirikiani na yeyote katika waja wake, katika viumbe vyake, katika jina hili. Insha Allah katika halaka inayokuja tutakuja kuanza jina lingine. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.